Akasemaje? Akhrajakum min butuni ummahatikum, amekutoeni katika matumbo ya mama zenu. Yeye Allah. La ta'lamuna shay'an, mkiwa hamjui chochote. Waja'alakum sam'a wal absara, akakujalieni usikivu na uoni wa macho, wal afidata, na moyo. Neema tatu kubwa mmepewa hizi, kila mmoja kapewa hizi. Mimi nimepewa na umepewa na mwanao pia kapewa, kweli si kweli? Sawa? Huu moyo kazi yake ni nini? Ni kuhifadhi mambo ya kheri, sio kubaka watoto wa watu, sio kuvuta bangi. Sawa? La'allakum tashkuruna. Hapa ndio kwenye shida hapa. Hapa mwisho hii aya hii. La'allakum tashkuruna, ili nyinyi mpate kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hatumshukuru, tunamkufuru. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwenye aya ya 78 ya suratu Al-Mu'minun, akasemaje? Anasema tena kuhusiana na uzito wa hii aya, kwa sababu haya hii ikasema mumshukuru, lakini je, mnamshukuru? Ndio maana tumekutana hapa. Ingelikuwa kuna shukurani hapa, tusingekuja tukafanya kikao cha usiku. Lakini kwa sababu hamumshukuru Allah, ndio maana mnamlipa nini? Mnamlipa maovu. Ndio maana afandi kaja hapa. Mnamlipa Allah maovu, ndio maana tumekuja hapa. Mnatufanyia maovu hata sisi serikali, ndio maana tumekuja hapa. Maana yake mnamkosea Allah, mnaikosea serikali, sawa? Halafu mnakosana wenyewe kwa wenyewe hapa. Hapa familia hawasemeshani hapa kwa shida za watoto wenu. Ndugu hapa familia moja hawasemeshani hapa Mbuzini. Kila mmoja na lake. Na wengine wanamwambia sasa nikifa usije. Wanao wanshinda bwana, usije nikifa. Kweli si kweli? Yapo hayapo? Wewe unamwambia ndugu yako Muislamu ukifa usije. Unajua akifa asije, maana yake wewe ndio umekata ile. Nikifa usije, maana yake hutaki kusema naye, umekata. Unajua kwa Mungu kwa wewe unakwenda kusema na ndugu yako na wewe ndio umekata, hutaki kusema naye. Pengine yuko tayari, mmekosana, msameheane. Lakini shida za watoto wako zinakupelekea kumkufuru Mungu, na Mwenyezi Mungu anasema mtu ambaye hamsamehe ndugu yake Muislamu kwa dhambi ambazo ametenda, wakakaa pamoja, wakafanya, wakasameheana, maana yake wewe na mimi simsamehe. Ndio maana Allah, kwa sababu yeye mwenyewe asamehe, afuta dhambi zote, au si kweli? Sasa wewe unakuwa mtukutu, unasema hapana. Lakini yote haya yanakuja kwa nini? Shida za watoto wenu. Kwa hiyo Al-Mu'minun aya 78 Allah akasemaje? Wa huwa alladhi, hapa Allah akatumia dhamir, wa huwa alladhi ansha'a lakumus sam'a, yeye Allah sawa ndiye ambaye amekumbieni usikivu, wal absara, na uoni wa macho, wal afidata, na moyo. Hizi ni matatu Mungu anatembea nazo kwenye Qur'an. Allah neema tatu anapokwenda utazikuta aya mbalimbali Allah anazitaja. Hata hapa Sheikh wangu wakati anaswalisha aitaja aya moja kama hii, sawa kaitaja. Mimi nimesikia hapa hiyo ambayo anaitaja, lakini akasemaje? Qalilan ma tashkuruna, qalilan ma tashkuruna, kwamba ni kuchache mno kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumehafulika na maisha ya siku moja unusu, hata haifiki usiku. Maana ke maisha dunia Allah kayapiga mfano, sawa, hata siku moja haijatimia. Wewe unaishi hapa miaka mpaka 70, 80, 90, lakini ugumu wa siku ya kesho akhira, basi utakujiona kama hapa wewe hujakaa hapa duniani, wakati umekaa hapa muda wako, umri wako, rasilimali yako wewe unaichezea. Narudia tena, huo umri wako, afya yako hiyo Mungu hakukupa bure. Hiyo ni rasilimali yako, Mungu kakupa uitumie vizuri. Lakini watoto wako hawasali, wewe unasali. Je, nikuulize we mzee, kuna mzee hapa anataka mtoto wake akatiwe motoni. Mimi naomba mzee mmoja ananiambia hapa, mtoto wako akishikwa na polisi tu hapa anatuma kuvuta bangi, anatuma kabaka, Kashikwa na polisi tu hapa, hamulali nyumba nzima, mnakuja polisi, familia mzima mnaongozana, twendeni polisi tukamwombee dhamana. Mwaja pale mwagaragara pale kwa UCD, mnaomba dhamana, hukumfundisha maadili, lakini wewe unamchukulia dhamana hapa kule kwa Mungu. Je, mtoto kashabaka mtoto wa watu mdogo kidogo kabisa kashakibaka, Unakuja pale unagaragara na dhamana hatutoi sasa. Unagaragara, unamchukulia dhamana. Si ungemfundisha maadili kwanza huyu? Sawa? Sasa yeye kama hana maadili, wewe baba una maadili? Maadili yamekosekana kwa wazazi, tusilaumu watoto. Sawa? Kwa Kwa aya ile ya An-Nahl 74, kwa sababu Mungu alikupa mtoto akiwa hajui chochote, sawa, lakini sinema alizompa manake wewe ndio mfundisha vitu vizuri, lakini wewe hajapekiwa msikitini, wamwacha kule, uko tayari ende motoni, wewe ende peponi. Atakuwa choo siku ya kiyama, wewe ende peponi, ende motoni, wakati wewe ndio baba na yule ndio mama yake. Wewe baba unakwenda mbio tuna dunia, bal tu'thiruna alhayata dunya, uko hapa tu. Mungu ashasema bal tu'thiruna alhayata dunya, ya sikudanganyeni hao maisha ya dunia, wal akhiratu khairun wa abqa, haya akhira ndio kubakia milele. Yuko hapa ambaye alizikwa alafu akatoka mule ndani, alikufa akazikwa, alafu kule anachezea kichapo kizuri. Kuna mlango wa kutokea kaburini? Hebu niambieni, kaburi niwaambie nyinyi wazee, ina mlango wa kuingilia tu, haina mlango wa kutokea. Na ndio maana mpaka leo wanaokufa hakuna aliyetoka mule kaburini, sawa, mpaka siku ya Mungu atakayosema sasa tokeni kwa amri moja. Lakini pale aliyekuwa kaingia pale halafu anaadhibiwa kwa dhambi alizozifanya hapa duniani na hajafika kwenye adhabu kuu, bado yuko kwenye maisha ya barzakh. Na leti kama ingekuwa ndugu yenu mmoja atoka hapa ndani ya shimo la kaburi akaja akawaambia ni mkuta kule, sawa eh? Mungelala msikitini, mkikaa msikitini. Ndugu yenu mmoja tu ingekuwa atoka ndani ya shimo la kaburi kisha akaja kwa jamani, aliyoko huku ni haya. Lakini ukiondoka ndio umeondoka ndugu yangu. Ulichokitanguliza kule ndio utakikuta. Kama huna ulichokitanguliza wewe ni patupu. Sawa, ni adhabu juu ya adhabu. Na ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja katika pita pita zake alipita makaburini, alikuwa na masahaba zake, akawasikia watu wanaadhibiwa pale kwenye makaburi yale mawili, wanachezea kichapo. Walikuwa wakitafuta pa kutokea, lakini ndio hapo hapo hapa ukiambiwa tafutwa na polisi hapa, maana yake tunakuwa na taarifa zetu nyeti za siri, lakini hao hao wengine hapa anakuwa ndumi la kuwili, ampa afandi taarifa, halafu arudi ndampa yule tunayemtafuta taarifa. Hawapo tena hiyo ndumi la kuwili, maana yake taarifa nampa afandi Hamadi. Afande Hamadi, yule mwizi wetu wa kuku sasa hivi yupo maskani, lakini hapo hapo amwambia yule mwizi wa kuku, afandi atakuja leo, anamnongoneza, anakuwa ni double standard, maana yake kuku hayuko, anakuwa mnafiki. Sawa eh? Anacheza na akili zetu, anakimbia yule, tunakuja sisi tunamkosa, na bahati tunakuja kwa staili ambayo tunajua wenyewe, kimya kimya tunakuja, bwana maskani hayupo, ambia bwana kabonyeza, alikuwa hapo hapa sasa hivi, nani kambonyeza? Wakati sisi tuna shida naye, hatulali kwa yeye. Kweli sisi tutoe taarifa, hatuvujishi taarifa za siri, hiyo ni miko ya polisi. Lakini wenyewe mna kwa sababu damu nzito kuliko maji, ndugu yangu, mara kushageuka, mara kushakuwa ndumi la kulishageuka, unatuendesha puta, uhalifu utaisha. Atamkimbia afandi, lakini je, Mungu akimbilika? Eti na ndio maana ukikamatwa na mauti, sawa, muda wako ukifika, la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna, muda haucheleweshwi wala hautangulii. Na ndio maana siku nyingine wakamatwa ushamba, malakul mauti akukamata bondeni kule, wachunga pi, sawa eh? Kankuta chunga tangu saa 2 au ndaonekana saa 12 za jioni, kwa sababu malakul mauti muda ukifika ambwa kamata tena. Wallahi wewe hujui utakufa katika ardhi gani? Nani anajua hapa utakufa wapi? Basi hata huogopi kwamba wewe utakufia wapi, halafu unatenda dhambi, hujiulizi jamaa, mimi hivi ninavyojipenda kusali hutaki, lakini kuvaa wataka, kula vizuri wataka, afya yako waipenda, mwili wako upenda, lakini kumcha Mungu hutaki. Halafu unajua utakufia wapi na utakufa na kina nani? Watu wa mwanzo watakao kuhifadhi wewe ni nani? Watakao kustiri. Huogopi? Mwili wako unaupenda Unapovaa nguo zako za maana na zile za ndani unajificha mwenyewe asikuone mtu, siku ambayo hujui nani ataudhalilisha mwili wako, au si kweli? Huna hofu eti kwamba wapi utaangukia. Hakuna anayejua nani atafia wapi, au yupo anayejua? Sasa basi ndugu yangu, huogopi basi ukamcha Mungu, ukakaa na familia yako ukamwambia, jamani wanangu, we acheni wizi, acheni uhalifu, tuweni kitu kimoja hapa, ndizi ziive nazi zianguke kavu.
Watoto waende madrasa, waende shule, tupasishe kwa wingi, na hakuna lisilowezekana. Mimi kule ile mkoani, sawa, mwaka jana tulikomaa, mbona iliongoza Zanzibar michepuo, tuliwarudisha watoto wote, sawa. Programu ya malezi ya pamoja, hakuna mwanangu tuna wenetu, wote warudi maskulini. Nazi zikaanza kuonekana taratibu, uhalifu unaweza kupungua taratibu, kwa sababu wanaofanya matukio si wageni, ni watoto wenu. Kweli si kweli? Sawa, watoto wenyewe hawana shida. Tena watoto wa Kipemba wana akili kweli kweli. Ukiwaongoza kidogo tu juzuu 30 kahifadhi, ukimpeleka shule anatoboa. Sawa? Wakaongoza kule leo mkoani. Tuliwabana kidogo, tukashirikiana na wazazi. Na mzazi kama kuja kwenye kikao cha Afande Hamadi na kuweka mahabusu. Si nishakwambia nakuja skuli kuja kuondosha utoro, alafu wewe baba eti huji. Wajifanya bize. Mimi nikifika na wafukuza wanafunzi wote watoro wa ambao wazazi wao hawakuja kikaoni. Je, hamtakuja? Sawa? Muje tushirikiane kwa pamoja. Na ndio maana polisi walipokuja na hii falsafa ya kusema shirikianeni na jeshi la polisi katika ulinzi, maana yake serikali na kupendeni, jeshi na kupendeni. Wameona mbali kwamba nyinyi mkishirikiana na sisi, maana yake union is power, si ndio? Umoja ni nguvu, tutakuwa kitu kimoja maana yake. Lakini tukisambaratika hivi, mwanangu, kila mtu akumbatia mwanawe, waweza kumlea? Ukaenda huku ili matungu leo kwa makani wamwachana ni mwanao huku. Nauliza wewe waweza lea mwanao ukaenda ukilima tungule kule makani kule. Sawa? Hawa watoto wako 15 alhamdulillah twazaa mashallah. Watoto wako 15 ulezi wa mwachia nani? Na mkeo palia huko. Wachuoni hendi, wa skuli hendi. Lakini kama tuna malezi ya pamoja, maana yake yule atakayejaliwa kubakia pale nyumbani ataangalia kijiji kwamba unafanya nini chuoni. Sawa? Bakora 2 3 na chapa, msiwafanyie ukatili. Programu ya malezi ya pamoja ndio ambayo ni mpango mzima saizi wa kuigwa hapa visiwani, ili watoto wetu tushirikiane katika malezi. Leo ukimkuta mtoto si wa kwako, umemkuta Fatuma na numanuma saa 2:30 usiku, ukimwona azungumza na kibarobaro, maana yake mtoto wa kike, sawa? Ni sawa sawa na sio niseme kitu gani, maana yake vibarobaro kama ananukiliza hivi? Sawa? Wazajiona kwako mzee una watoto wa kike watatu wanne nyumbani kwako, hapashe vibarobaro na boda boda, na wewe unawapokea unawatia ndani wote wale, baada ya siku tatu washakubakia wanao, hamna tahadhari. Sawa? Tunashirikishana kwenye malezi ya pamoja, kwamba wewe ukiwa bondeni atakayekuweko hapa anaangalia wote, na watoto wakijua kwamba hapa bwana ukionekanwa na mtu yeyote utaulizwa unatafuta nini, unafanya nini. Watoto wenyewe wanajenga nidhamu ya woga, wanaingia madarasani, wanaenda vyuoni. Lakini ukimwona mtoto wa jirani yako anatenda madhambi, anatenda machafu, halafu akasema mazali si mwanangu, basi unamwacha anafanya, maana yake kesho litakuwa la kwako. Kweli si kweli? Sawa, lakini tukishirikiana kwenye malezi ya pamoja, watoto wetu watakuwa wa pamoja, na wakipasi hasadi pia zitaondoka. Maana yake mbuzini akipasi mtoto mmoja hapa inakuwaje? Shida? Wote mtamhusudu wewe mmoja. Lakini kila nyumba kampasi yuko atakayemwonea mwenzake choyo. Jana kuna mtu mmoja anambia, kuna mzee mmoja ni mkali, ndizi zake haziibiwi pale Mtambile. Ndizi zake haziibiwi. Lakini kwa sababu yeye za kwake ndio haziibiwi, za majirani wengine zaibiwa. Kuna mtu maalum huyo alipita kwenye mwembe ule mzee hasadi, Akasema na hunza hefika hatu watatu katika tawiti. Mzee huyo kwa sababu embe kama haziibiwi za kwake, lakini nyingine zaibiwa, atakuja hasidi ajazihusudu hizi zilizozaa. Sawa? Mzee huyo siku ya pili akaenda kwenye, akapita na mwenzake, wafuatana, akaiona ndizi ile, ndizi yenye machena mengi inaitwaje ile, mkono wa tembo, alafu kuna migomba imeingia siku hizi
Hasani Mwinyi.
Mwinyi akaiona hiyo ndizi imependeza, iko chini ya barabara, akasema na hii ndizi tena ni mpaka saizi iko hapa.
Hatua tano ilichooka ile. Sawa, kama ile kwenda ikavutwa. Ti jamaa kaambia mzee utatumalizia. Mzee utatumalizia. Kwa sababu ingelikuwa zipo nyingi naweza kia nazo, husda isingekuwapo. Lakini kwa huyo mmoja huyo, kwa na wewe ukajidai kukomaa na watoto wako, sio unalia peke yako mwenyewe. Watoto kezi watu watawahusudu. Lakini watoto wote wakiwa ni wazuri, ni watoto wema, hakuna hasada ambayo itaingia. Sawa? Sasa na hapa Mbuzini nilikuja nikafanya kikao cha shule, lakini hicho kikao kilikuwa cha wanafunzi peke yao. Sikuona ladha ya kile kikao, na niliwaambia hicho kikao sio rasmi. Kikao changu mimi afandi, lazima watoto wako hapa, wazazi wako hapa, tunapanga mipango yetu, wanaisikia hawa, hakuna siri, ili na wao wajipange kubakia madarasani na madrasa. Tumeelewana eh? Na ndio maana Mbuzini niliambiwa kuna utoro mwingi. Sasa watoto watakaelekezwa njia tu basi. Tunasema kila siku hapa, ihdina siratal mustaqima, tuongoze njia iliyonyooka, lakini wewe mwenyewe huitaki. Watoto wako huongozi katika hiyo njia, hiyo njia itanyoka kweli? Itakuwa kila siku unaisoma hiyo aya, lakini hakuna kinachonyoka, kila kitu cha pinda. Sawa? Hali ni mbaya sana ndugu zangu, ndio maana nimekuja hapa ili tuje turekebishane haya mambo haya ya kuacha watoto wenu majumbani mkaja mkasali peke yenu, ndio ubovu unaanzia hapo, kwa sababu kesho na kesho kutwa mtakosa mpaka mahatibu na maimamu. Sawa eh? Hao hawatakuja madarasani kuja kujifunza dini. Sawa eh? Watakachojifunza ni maskani. Kule maskani watajifunza nini? Na Nabii Muhammad alisema wafundisheni watoto wenu swala wafikapo umri wa miaka 7. Hapa mzee, watoto wenu mnafundisha kweli miaka 7 kusali? Hamwafundishi kweli, si kweli? Wapita 7 wakaenda mpaka 20. Hapa barabara fika miaka 18 nataka nke tena, mwambie nenda ukasali, atakasali tena huyo. Ajua menkenda nkina mankinuka sipati tamule. Maana hana imani eti. Sala ni imani, mpaka uwe na imani ndio Mungu atakukubali. Lakini hana imani, hukuitengeneza imani ya mtoto wako mapema. Sawa eh? Atakuwa mwizi. Nani wakulaumiwa? Afandi au? Hebu semeni nani wakulaumiwa jamani? Wazazi eh? Ndio wakulaumiwa eh? Sio afandi eh? Wala sio serikali eh? Kweli kabisa. Na wanafunzi niwauliza hivyo hivyo, jibu likaja wazazi. Nakupeni ushahidi kabisa. Nishafanya vikao karibu 15 vya wanafunzi wa madrasa, nkajaliwa kuuliza ile swala. Wanafunzi hapa madrasa kuna watoro wengi, Qur'ani haisomwi. Sawa eh? Wazazi wenu hawalipi. Sawa eh? Mnachana chana hovyo vijuzuu na masahafu. Tumlaumu nani afandi? Nkajitaja kwanza mie. Pale Kimbuni mmefanya, macho mane nilifanya pale Nasari juu. Sawa eh? Nkafanya sijui Pujini, vikao vingi tu mkoani kule nishafanya vikao vingi vya madrasa. Ile swala nikiuliza wanaambia afandi wakolaumiwa ni wazazi, kwamba maana yake ni kwamba watoto wanasema wazazi ndio wakolaumiwa, bado mko duniani na mko nao na ni watoto wenu, wanawapeleka kwa Mungu kwamba nyinyi ndio mlaumiwe. Maana yake nini? Maana yake hizi lawama hazitaishi hapa. Nyinyi ndio mwende motoni ili watoto waende peponi. Kisha sema ndio wakulaumiwa, maana yake nini? Sawa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasemaje kwenye sura At-Taghabun aya 14, Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, anarudia tena kwa sababu Qur'ani ni miujiza inazunguka huku na huku. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. At-Taghabun aya 14, kwamba enyi mlioamini, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu wamo maadui zenu. Mnaambua nyie. Allah akasemaje? Fahadharuhum. Ile fahadharuhum ni kwamba Allah anakuonyesheni vidole nyinyi mlioamini, ili kukuasa, kukupeni tahadhari ya watoto wenu kwamba miongoni mwa wake zenu watoto wenu maadui zenu, watakutieni motoni. Ndio maana yake mtahadhari nao. Mnaijua maana hiyo aya?
Unajua Mungu akikwambia tahadhari, manake tahadhari manake ni kwamba huko kuna umeme usende. Mtu akikwambia tahadhari sana hapo, Sawa, Tahadhari hapo, Manake unaweza kupata madhara wakati wowote. Sasa hii tahadhari imekuja nini? Kwa sababu kwanza arjalu qawwamuna ala nisai, manake ndio majibu yake hayo, kwamba wewe ni kiongozi. Ndio maana Allah akawa amewataja hapo na akakwambia ni tahadharini, kwa sababu Mungu anatuonyesha vidole ili tuamke, tujue kwamba watoto wetu na wake zetu watatupeleka pabaya. Sawa, Arjalu qawwamuna. Lakini jengine ile ile aya 78 ya sura An-Nahl inasemaje? Kwamba tulikupeni hawa wakiwa hawajui chochote, nyinyi mwafundishe maadili. Kama hamkuwafundisha maadili, ndio maana hiyo tahadhari hamkuizingatia, mtakwenda pabaya. Aya ya 15 hiyo hiyo At-Taghabun, hizi aya zimefuatana. Allah anasemaje? Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Sawa, Kwamba hakika hii inna ni harfu taukidi. Allah akisema inna, maana yake unaikazia kuonesha kwamba hapa kuna jambo maalumu linatiliwa mkazo. Ndio Mungu akasema innama amwalukum, hakika ya mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, aduwa na innama amwalukum wa auladukum fitna. Hii aya nyingine hii kwamba mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Unajua maana mtihani? Sawa, Ni mtihani. Sawa, Ni mtihani kwa sababu ukiufeli, kwani ukiambiwa kitu ni mtihani maana yake kutakuwa kuna mawili, kuna kupasi na kufeli, ndio maana mtihani. Sawa, Ukiupasi minal faizina, ukiufeli minal khasirina, Utakuwa umehasirika. Sasa hawa hapa alisema kwa sababu Mungu kashatujua kwamba sisi tuna udhaifu wa nini? Aya ya 45 na 46 Suratul Kahfi. Majibu yanakuja. Qur'ani inazunguka miujiza. Kwenda huko naikuta jibu liko kule, utalikuta tu. Ndio Qur'ani ilivyo. Ukisoma sawa, aya 45 Suratul Kahfi, Allah anasemaje? Mathalul hayati dunia. Sawa, Mfano maisha ya dunia ni nini? Kamai anzalnahu minas samai, kama mvua inaonyesha kutoka wapi? Mbinguni. Fakhtalata al-ardhi nabat, ikaotesha mmea ukawa mkubwa. Fa asbaha hashima, halafu kakaa ukavuna ukawa kila kitu, halafu ukapepeukwa ukachukuliwa na upepo. Sawa, Halafu Mungu akasema akiana ala kulli shay'in muqtadira, hachi kwa Mwenyezi Mungu mweza kila kitu. Hii aya inatufundisha sawa kwamba maisha ya dunia si chochote si lolote. Ninawe sasa na wewe kwenda kulima mpunga wako, halafu ukawa mzuri ukapea, kushakuvuna likabakia bua, ukaambia watu katieni ng'ombe. Thamani ya mpunga wako ipo haipo tena? Haipo. Mwisho wa siku ukaja upepo, lile bua ikawa nalo pia halipo tena, ukaona ni pakavu, panahitaji sasa paje paboreshwe tena kwa ajili ya kilimo chengine. Ndio mfano maisha dunia kwamba ni sawa sawa na hali hiyo. Ukiambiwa palilima mpunga hapa, huo utasema hapana. Aya inayofuata baada ya kuyapiga mfano maisha ya dunia, narudia tena kule akasema almalu walbanuna zinatul hayati dunia, kwamba mali na wana mpambo la dunia. Wewe siwe kumbatia. Ndio maana akasema kule, sawa sawa, ndio maana akasema kule Allah, hakika mali na wana ni mtihani. Na huku akaja akakwambia kukunatambahisha kwamba almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Hii aya haikuishi hapo. Akasemaje Allah? Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Maneno mazito. Kwa hiyo wewe unakumbatia mali na watoto, lakini Mungu akwambia ni pambo la dunia tu hilo. Lakini walbaqiyatu salihatu, kilichobakia ni matendo mema, amali njema. Khairu inda rabbika, hizo ndio bora mbele ya Mola wako wewe. Sawa, ambayo atakupatia wewe thawabu.
Watoto wametajwa kule kwenye zile aya mbili ya 14 na 15, kule katajwa miongoni mwa wake zenu na watoto wenu. Aya ya nani ya 15, 15, ya 15 Taghabun akataja mali na watoto. Sasa watoto wametajwa mara mbili katika aya zilizofuatana, miongoni mwa wake zenu na watoto wenu. Halafu hapa mali zenu na watoto wenu. Watoto wametajwa mara ngapi? Mara mbili. Mnajua kwa nini? Kwa sababu maadili, kwamba wale watoto ugumu wa kuwalea, kuwasimamia watoto katika maadili ni mzito kuliko kutafuta pembe. Pembe siweza kutoka ukakopa tu au vipi? Lakini mtoto akikuharibikia.